Shalom shalomu rafiki yangu, leo tuna topic inasema Mungu anakuita uwe mwonaji, nabii au mtu utakaye wasaidia watu kuwaokoa kwenye giza ukiona haya. Kumbuka maandiko yanasema kwenye Amos 3:7, maandiko yanasema hakuna kitu Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Lakini pia ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba alikujua na kabla ya kuita alikutakasa akakufanya nabii wa mataifa. Ukisoma Yeremia 1:10 anakuambia Mungu amekuweka juu ya mataifa yote na juu ya falme ili ung'oe, uharibu, uangamize na uvunje ufalme wa shetani ili uzidi kupanda na kujenga mapenzi ya Mungu na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiona ishara hizi, Mungu amekuita kama mwonaji, kama nabii, kama mtu ambaye unatakiwa wasaidie watu wengine kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Ndoto, unashangaa cha kwanza ni ndoto, unakuwa ni mwotaji wa ndoto na ndoto zinakuwa ni za kinabii na zinatimia. Kwa hiyo unatakiwa uanze kusaidia. Unaweza kuota mtu anakufa kweli, unaamka unashangaa mtu amekufa. Unaweza kuota ajali inatokea kweli inatokea. Unaweza kuota masuala ya kiserikali au masuala ya ndugu zako au masuala yako mwenyewe, unashangaa yanatokea. Basi Mungu ameweka karama yako ya unabii. Ina maana maono hayo na ndoto hizo usizipuuze, ziombee, waombee watu, jiunganishe na omba. Ina maana Mungu amekuweka kama mwombaji. Ina maana kila nabii ni mwombaji, mwombaji kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ukoo, taifa, huduma na kazi ya Mungu hapa duniani. Cha pili, unaathiriwa na mazingira, sensitive to the environment. Unaweza uende sehemu fulani usikie amani imekosa kabisa. Unaweza uwe sehemu fulani unapita, kuna hali fulani unaisikia, labda joto au harufu fulani. Ukifika sehemu fulani unapata furaha na amani. Ukiwa sehemu fulani amani inatoweka. Ukikutana na mtu fulani hata kama hajasema chochote unakuta amani inatoweka. Jua ni roho zinazungumza. Ina maana kama ni roho wa shetani, ina maana utajisikia mabadiliko mabaya ya kimwili. Au Mungu anaweza kuleta ishara kwenye mwili wako, usikie labda moyo unauma. Si kusema moyo wako unauma au una magonjwa ya moyo. Huenda kuna watu wanapitia maumivu, Mungu anataka waombee. Au unaweza usikie kabisa kwamba labda mguu fulani unauma, unacheza, Mungu anataka waombee. Au unasikia tumbo linauma, kumbe si wewe. Hususan wale watu ambao unakuta wanahudumu watu au Mungu amewekea kalama ya unabii ndani yako. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi unakuwa unayasikia. Kwa hiyo ukiona hayo, ina maana unapoomba unashangaa hiyo hali inaweza kuisha. Au unapotoka kwenye hayo mazingira unashangaa hiyo hali inaisha. Au unapoomba, unapokutana na mtu unashangaa hiyo hali inaisha. Kwa sababu gani? Ina maana Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu anakuwa anataka uchukue hatua fulani ya kiroho ili uweze kushinda ile roho ya giza inayofuatilia maisha yako. Lakini kitu cha tatu, unashangaa maono, na maono yako asilimia kubwa yanatokea. Maandiko yanasemaje kwenye Suleiman? Suleiman anasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia na watu hushindwa kufika mbali. Kwa maono yanaweza yawe ni yale ya kuona picha au maono ya kuwaza mipango mikubwa ya mbeleni. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari kuanzia ule wa kwanza mpaka wa 5, tunaona Musa anasema kwamba ngoja nigeuke niyaone haya maono makubwa, kwamba kijiti kinawaka moto na hakiteketei. Ni kweli alikuja kuwa maono makubwa kwa sababu Mungu tunaona wana wa Israeli akiwatoa Misri kwa mkono hodari na kuja kuwavusha hata kama walipitia majaribu. Ni kwamba ina maana safari na maono yale yalikuwa ni maono, safari yenye majaribu mengi, lakini yalikuwa ni yenye ushindi. Ndio maana watu walipitia majaribu hata kama kijiti hakikuteketea, watu hawakuangamia, lakini yalikuwa hapo majaribu mengi. Lakini pia ukiangalia kitu cha nne ni imani. Ina maana lazima unakuta una imani, una tumaini na upendo. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13:13 anakuambia inadumu imani, tumaini na upendo. Lakini pia mstari ule wa 14 ile Yohana wa Korinto wa kwanza anakuambia tuufate upendo na tutake karama za rohoni. Ina maana upendo ni tiketi ya karama za rohoni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 anakuambia lakini pasipo upendo hatuwezi tukampendeza Mungu, hata kama ukiwepo unabii au zikiwepo lugha au kama tukitoa misaada, kama hatuna upendo hatufai chochote. Ndio maana pia Mungu anatuambia yeye ni upendo, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, Yohana 3:16. Lakini pia Mungu ni upendo. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 6, I mean mstari wa 8 16, lakini katika upendo hakuna hofu. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 Mstari ule wa 18. Lakini pia tano ni mwombaji sana, msomaji neno sana, na unafunga sana na unakesha. Hizo zote ni ishara na ni Mungu anakuwa anataka ufanye hivyo kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anaye kuongoza. Lakini cha sita ni utakatifu. Unashangaa unapenda kuepuka dhambi, unakuta Mungu anakuwekea hatia. Unapotenda dhambi Mungu anakuwekea hatia, hatia, hatia. Ni Roho Mtakatifu anayetaka uache maisha ya dhambi na utembee katika usafi na utakatifu. Maandiko anasema tutake kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemuona Mungu bila kuwa nao. Lakini pia anasemaje, tumtafute Mungu aliye mtakatifu na sisi tuwe watakatifu, maana yeye Mungu wetu ni mtakatifu. Lakini saba na mwisho ni msaada kwa wahitaji. Unashangaa unaanza kujitoa kwa wahitaji, na hilo neno linathibitisha. Ukisoma Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane kwenye dhiki zao na kujitenga na dunia. Lakini pia soma kile kitabu cha Isaya 1, maandiko anasemaje? Anakuambiaje? Tenda haki, wasaidie yatima na wajane. Lakini pia kwenye kile kitabu cha Isaya 58 anakuambia funga nzuri, au unapofunga ili Mungu ukubarike mbele ya Mungu ni pale unapoacha uovu na kuwasaidia wahitaji. Ina maana hapo ndipo utaweza kujibiwa mfungo wako na utaweza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya. Mimi nakupa uhakika ukiyazingatia haya, ina maana wewe au ukiona haya, jua wewe ni mwonaji, ni nabii na ni mtu ambaye Mungu amekuchagua ili uwe ni msaada na Mungu akutumie kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Amen. Shalom.